Ni habari za saa kutoka hapa ITV. Mimi ni Juma Kapalatu, karibu. Wakulima zaidi ya 200 wa zao la mkonge nchini wameiomba serikali kuingilia kati kufuatia taasisi za fedha kuchukua mikopo yenye riba kubwa zaidi ya asilimia 14 hadi 19, hatua ambayo itaathiri malengo ya serikali ya kuzalisha tani 120,000 kwa mwaka.
Kiwango cha mkopo pamoja na riba ambayo inatolewa, ambayo tumeona kwamba wamesema ni asilimia 14 mpaka 19, kwa mkulima yote bado kiwango ni kikubwa sana. Ukichukulia kwamba kuna utayarishaji wa mashamba, kuna grace period kuanzia kulima mpaka kuvuna ambayo ni sio chini ya miaka 3. Sasa ukiangalia, kwa maana riba itakuwa inajikusanya, mwishowe mkulima atakuta ya kwamba anapolima na kuvuna na kuuza hatapata faida au kufikia malengo yake aliyokuwa amejiwekea katika kipindi hicho.
Masharti ambayo yaliokuwa kikwazo kwangu au kwetu zaidi zaidi ni mtu ambaye asiyokuwa na nyumba kidogo na kuwa na anapata usumbufu sana, na mtu ambaye hana hati ya ndoa kidogo masharti yake yanakuwa yanasumbua kidogo.
Ili kurahisisha vitu hivyo ni kwamba kwa mfano kama cheti cha ndoa huna, lakini bado unaweza ukaenda mahakamani ukaapa na wale wakakupatia uthibitisho kwamba fulani ni mke wako, na hiyo hati utaitumia kwa ajili ya kuwa kama dhamana ya mkopo ambao unaomba.
Wazazi wenye watoto walio na changamoto ya usonji wameelezea namna malezi ya watoto hao yalivyoathiri shughuli zao za kila siku za kujitafutia riziki, huku baadhi ya wafanyakazi wa majumbani nao wakidaiwa kuzikimbia familia zilizo na watoto wenye changamoto hiyo.
Tuna watoto 40 hapa Mwanza, lakini tuna watoto 20 ambao wako Magu. Vile vile kuna watoto ambao tumeletewa kama 9 ambao wako maeneo ya Bugando. Kwa hiyo tunategemea ndani ya mwaka huu tunaweza tukapata watoto ambao wanazidi 100.
Na changamoto kwa wasichana wa kazi pia ni nyingi. Wasichana wengi wanakimbia kwa ajili ya kulea watoto, wanadanganywa na majirani kwamba pale wasichana wakai pale, yule mtoto sijui ametolewa, sijui kafara, sijui yule mtoto ametolewa nini. Kwa hiyo wasichana wanakuwa hawakai.
Tatizo ni kubwa, nafikiri kwa sababu ya kubwa kwamba ukubwa ni kwamba peke yangu, daktari peke yangu hawezi kufanya hiyo kazi ya kutibu hawa watoto wenye usonji. Tunahitaji wataalamu wengine. Tunahitaji behavior therapist, tunahitaji walimu ambao wamebobea kwenye kutibu, kusaidia hawa watoto kama hawa. Tunahitaji occupational therapist na tunahitaji kwa ujumla, tunahitaji kitengo maalum kusaidia watoto kama hawa.
Na wakulima wa korosho katika halmashauri ya wilaya ya Tanganyika mkoani Katavi wamewaomba wataalamu wa kilimo kuendelea kuwatembelea katika mashamba yao na kuwapa ushauri wa kitaalamu kwa lengo la kuhakikisha zao hilo linazalishwa kwa njia zilizo bora.
Toka nimeanza kulima sijawahi kutembelewa, lakini leo nimepewa kidogo semina ndogo, kwa hiyo nimejua namna ya upandaji, kwa sababu kuna sisi tulivyoambiwa na hawa maafisa ugani, tulipewa tu mbegu tukaja tukapanda, lakini hatukuambiwa kwamba ni distance ngapi kutoka mche hadi mche.
Na tunataka katika mkoa wa Katavi tuweze kuleta viwanda vya kubangua korosho, sio kuuza korosho ghafi, bali waweze kuzibangua. Tukishazibangua hizo korosho, tutaweza kuziuza hapa nchini, tutaweza nchi jirani ya DRC pamoja na maeneo mengine mengi. Kwa kikubwa tu niwatie moyo wakulima wa mkoa wa Katavi kuchangamkia hii fursa. Sasa hivi mbegu za korosho katika mkoa wa Katavi zinagaiwa bure.
Ni vyema ikatolewa na mapema, kwa sababu walio wengi wanaamini kwamba ukipulizia salfa tayari mkorosho unazaa na utakuwa kwenye hali nzuri, lakini kumbe ukipulizia unaukinga mkorosho kwa siku 10 mpaka 14, ambazo baada ya hapo ni kwamba ila dawa za maji unaweza ukatibu na kukinga.
Mwisho wa habari za saa kwa sasa kutoka hapa ITV. Mtazamaji, endelea kutazama kipindi cha Shika Bamba.